Sehemu ya kuuza juisi, soda, maji na kamgahawa chako hapo. Na mahojiano yanafanyika kati ya wewe na maafisa wetu.
Mm.
Unategemea kwa siku utakuwa na mauzo kiasi gani? Mauzo yako ya siku tunayapiga hesabu. Maybe kwa wiki utafanya kazi mara ngapi? Maybe siku 6, tunapiga hesabu hizo kwa mwezi.
Aha.
Sasa inatupa kigezo kwamba aha, wewe kipato chako katika mwezi kiasi gani, katika mwaka ni kiasi gani.
Mm.
Kama inazidi milioni 4 lakini haizidi milioni 7.5, tunajua wewe kwa mwaka unataka kulipa shilingi 100,000.
Mm. Mm.
Ndio kiwango cha kuanzia.
Aha.
100,000 hiyo tunaigawa mara 4.
Mm.
Maana yake unalipa 25,000, 25,000, 25,000.
Mm.
Kwa kiwango chako. Kama inazidi milioni 7.5 na kwenda juu, tuna kiwango, unaingia kwenye level nyingine.
Mm.
Unaona? Lakini pia pale ambapo imetokea labda biashara imekuwa, unaweza ukahamia kwenye mwaka unaofuata, unaweza ukahamishwa kwenye baada ya kuangalia uhalisia wa biashara, kadri biashara inavyokuwa.
Mm. Mm. Kundi lingine. Aha. Mm.
Inawezekana ulianza na kafremu kadogo, umeona biashara imekuwa vizuri, labda umeextend, umepanua, sasa umechukua frame 3, labda ulikuwa unauza tu soda kwa kidani kimoja, ukaona nifungue kabisa na mgahawa hapa, mpewa sehemu nyingine nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikikua unaweza kuongeza. Lakini pia biashara ikiwa na changamoto, unaweza ukafanya utaratibu ikashuka, lakini mpaka tuthibitishe.
Mm. Ikashuka. Mm. Aha.
Lakini lengo letu ni kwamba biashara zikue, ndio mategemeo yetu. Hatutegemei kwamba mtu kama biashara inashuka, ina maana sasa wewe biashara itakuwa haikufaidishi.
Mm.
Maana yake unafanya biashara sio tu kulipa kodi, unafanya biashara uendeshe maisha yako na familia yako. Na ndio mategemeo yetu kama biashara itakuwa.
Ni kweli. Ni kweli kuna baadhi ya Watanzania hawafahamu umuhimu wa kulipa kodi. Kwa nini Mtanzania anapaswa kulipa kodi?
Mtanzania anapaswa kulipa kodi. Kwanza niseme watu wasichukulie tu kodi kwa sababu watu wengine wanasema kodi za TRA.
Mm.
Kodi sio za TRA. Sisi ni watumishi wa wananchi.
Mm.
Tumeajiriwa, tupewa jukumu hili kulifanya kwa niaba ya wananchi. Kodi ni ya wananchi kwa sababu enzi na enzi, kwanza hata kwenye vitabu vya imani huko unaambiwa kulikuwa na swala la kodi. Kwa vitabu vyote vya imani vinatuambia kulikuwa na swala la kodi, kwa sababu kodi zile hata katika tawala za kifalme, hata za kichifu huko kulikuwa na kodi ya aina fulani, aidha kwa mazao au nini, ambayo yanafanya serikali iliyoko madarakani, iwe ya uchifu iwe ya nini, kuweza kuendesha au kusimamia utawala wa mahali pale na hata kusimamia usalama na vitu vingine kama.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa upande wa serikali zetu za sasa hivi, serikali inalo jukumu kwa wananchi wake.
Mm.
Jukumu mojawapo, ulinzi na usalama kwa wananchi, unaishi kwa amani. Ndio maana unaweza kutoka nyumbani kwako ukafika hapa ofisi kazini na pochi lako, hakuna kibaka aliyekugusa.
Mm.
Usalama huo unatokana na serikali.
Mm.
Lakini humo unakopita tunaona barabara za lami zinajengwa. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais amezindua interchange pale Ubungo, kituo cha mabasi na kadhalika.
Mm.
Tunaona treni inajengwa, tunaona kituo cha umeme kikubwa kinajengwa, na barabara nyingi sasa hivi mpaka zingine zina taa.
Mm. Mm.
Mambo hayo hayawezi kufanyika na mtu mmoja mmoja, yanafanyika na serikali. Na hayo yote yanatokana na kodi tunazokusanya.
Ni kweli.
Ndio maana wanasema kodi ni ya wananchi. Sisi ndio wakusanyaji tu. Ndio maana bahati mbaya watu wanaita kodi ya TRA.
Mm. Mm.
Ni kodi ya nchi, kodi ya serikali, kodi ya kwetu wote, ya wananchi wote.
Mm.
Kwa hiyo sasa faida zote hizo, ukiangalia vituo vya afya, hospitali zinajengwa.
Mm.
Kumbukeni mfano tu hapa Dar es Salaam tulikuwa na hospitali ya rufaa ilikuwa ni moja, ilikuwa ni Muhimbili tu. Kwa hiyo watu wote nchi nzima wakipewa rufaa wote ilikuwa lazima waje Muhimbili.
Mm.
Sasa hivi ukiangalia Dar es Salaam peke yake tuna hospitali za rufaa kadhaa. Tuna Mwananyamala, tuna Palamara. Kwa hiyo wenyewe wanaenda Muhimbili. Lakini tunayo vituo nani, hospitali zingine za rufaa za kikanda na zenye zimeanzishwa. Kwa hiyo ina maana utoaji wa huduma za afya kiasi hicho kuongezeka, na vitu vya afya vimejengwa, hospitali za wilaya na kadhalika, yote vinatokana na kodi za wananchi. Ndio maana kwanza ni muhimu sisi tukakusanya kwa niaba yao, alafu zikapelekwa Wizara ya Fedha, pale zikapangiwa matumizi, lakini zikasimamiwa pia, zikaweza kuwafikia wananchi, huduma ziwafikie wananchi.
Mm. Mm.
Na ndio maana tukilipa wote kwa uaminifu tena kwa wakati, maana yake ni kwamba hizo huduma zitatufikia vizuri, na wote tutakuwa na afya njema, tutasafiri salama, tutalindwa vizuri, watoto watasoma, mambo yote yataenda kwa pamoja.
Mm. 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 Ni kweli. Aha, hizo tumeona ni kwa nini Watanzania wanapaswa kulipa kodi.
Exactly.
Sasa ningependa kufahamu ni jukumu la nani kulipa kodi? Ni mfanyabiashara peke yake ndo anapaswa kulipa kodi au na watu wengine ni kina nani? Wananchi wa kawaida au Ningependa ufafanuzi.
Kila mwananchi analo jukumu kwa nafasi yake.
Aha.
Kila mwananchi, inawezekana wengine hawatambui, lakini hapa nifafanue vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Mfanyabiashara ana nafasi yake kwa kulipa kodi kwa biashara anayofanya, lakini sisi wengine tumeajiriwa na sisi tunalipa kodi.
Mm.
Ndio maana kila mwezi ukipata payslip yako pale unaona kuna kiasi fulani pay as you earn, na wewe umefanyaje?
Mm. Mm.
Umelipa kodi.
Umelipa kodi. Mm.
Lakini kuna watu wengine ambao hawajui kwamba wanalipa kodi, kwa maana ya anaweza kawa ni mwanafunzi au mtu ambaye hajaajiriwa afanye biashara, anaweza kafikiri kwamba halipi kodi.
Mm. Kweli.
Unalipa kodi kwa sababu moja, ukifanya manunuzi ya aina yoyote ile, hata mwanafunzi ukimpa hela kwenda kufanya manunuzi, kuna namna analipa kodi.
Mm. Ah.
Na ndio maana tunasisitiza swala la kudai risiti.
Okay. Mhm.
Ukidai ile risiti ukapewa, maana yake ni kwamba hesabu ya mauzo hayo itaingia kwenye hesabu itakayotumika kutoa kodi.
Mm. Mm.
Usipochukua hiyo risiti, ina maana umechangia kuinyima serikali mapato.
Mm.
Ina maana unachangia kuchelewesha hospitali kujengwa, unachelewesha dawa kuwepo kwa sababu wewe hujadai risiti.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukafikiri wewe ni mmoja, mkiwa 10, mkiwa 100, mkiwa milioni 1, hamjadai risiti kwa siku moja, mmeikosea serikali mapato kiasi gani?
Mm.
Kwa hiyo kila mwananchi analo jukumu la kushiriki swala la ukusanyaji wa mapato kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Inawezekana wewe wafanyi hata manunuzi hawafanyi, lakini unaona kabisa kuna jambo fulani linafanyika pale, kuna kiashiria cha upotevu wa mapato.
Mm.
Kutoa tu taarifa ya dalili ya upotevu wa mapato utakuwa umechangia.
Mm.
Kwa mfano, unakuta kuna mizigo inaingizwa kutokea baharini kwa njia ya panya, haijalipiwa kodi.
Mm.
Wale wako mpakani wanaona kuna mizigo inaingizwa nchini haijalipiwa kodi, au kuna mtu anafanya mauzo hatoi risiti.
Mm. Mm.
Unaona, hata chukulia tu watu tunaenda sehemu mbalimbali za burudani, tunaenda sehemu mbalimbali za kula na kunywa kidogo, unakuta kabisa mmekula, mmetumia pesa hapo, risiti haijatolewa.
Mm. Mm.
Kutupa tu taarifa na utakuwa umechangia ulipaji wa kodi. Kwa hiyo kila mwananchi analo jukumu kwa namna tofauti tofauti.
Mm.
Sio lazima wewe unafanya biashara tu ndio unalipa kodi.
Sawa.
Hata wewe unayepata huduma au unanunua bidhaa, au kama ukiona kuna kitu hakiko sawa sawa, unao wajibu wa kuchangia kodi kwa njia ya kipekee ila kutoa tu taarifa. Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, bado tupo kwenye Jahara sehemu ya kwanza tukizungumzia ukadiriaji na ulipaji kodi. Umeweza kufahamu faida ya kulipa kodi, pia umeweza kufahamu kuwa ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato na pia tunalipa kodi. Nikirejea kwako Bwana Richard Kayombo, kulikuwa na kampeni ya toa risiti, dai risiti. Imefanikiwa vipi hiyo kampeni mpaka sasa?
Yeah, kampeni hii ni endelevu. Naweza kusema ni ya kudumu.
Mm. Mm.
Ni ya kudumu kwa sababu swala la utoaji wa risiti na kudai risiti ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kila siku saa 24.
Mm. Mm.
Popote ambapo kuna mauzo yanafanyika, risiti lazima itolewe, tena ya EFD.
Mm.
Sio risiti tu, risiti ya EFD ya kielektroniki.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba risiti hiyo ukidai ukapewa, hesabu hiyo sisi tunaiona kule.
Mm. Aha.
Na kampeni yetu nasema ni endelevu kwa sababu kila tunachokifanya popote tunapokuwa kwenye vyombo vya habari kama tuliko kama hivi, tunapoenda kukutana na walipa kodi kuelimisha, chochote tunachokifanya lazima tusisitize utoaji wa risiti, lakini pia kudai risiti.
Mm. Mm. Mm.
Na katika hilo kudai risiti, kutoa risiti, kudai risiti, naomba nizungumzie kidogo tu kwamba katika kutoa risiti mfanyabiashara anawajibika kwanza kuwa na mashine kama ana mauzo yanayofikia milioni 14 kwa mwaka, lazima awe na mashine ya EFD.
Mm. Aha. Aha.
Lakini akishakuwa na mashine lazima atoe risiti katika kila mauzo.
Mm. Mm.
Lakini anapotoa risiti, atoe risiti yenye kiasi sahihi kinacholingana na pesa aliyopewa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa na mashine lakini unatoa risiti, lakini unatoa risiti kwa hela pungufu.
Mm. Kweli. Mm.
Sasa endapo anastahili kuwa na mashine hajanunua, au anayo mashine anatoa risiti kwa kuchagua, anaona huyu anaweza akatoa risiti, au amedai ndio akakupa, au anatoa risiti lakini anatoa ya pesa pungufu, huyu atakuwa anavunja sheria.
Mm. Mm. Mm.
Na akivunja sheria, adhabu yake ni kati ya milioni 3 hadi milioni 4.5 kwa kila tukio.
Mm. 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 Aha.
Kama kuna watu wanne hawajawapa risiti, kila tukio unaweza ukatozwa kiasi hicho.
Mm. Aha.
Lakini ubaya zaidi kwamba endapo tukiona wewe ni sugu, tunakupeleka mahakamani na unaweza ukapata Kifungo, au unaweza ukapata hiyo adhabu ya fine pamoja na kifungo, kwa sababu unaweza kukuta mwingine hajali, inawezekana faida anapata kubwa zaidi kwa kutoa risiti.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo hajali, umempa adhabu ya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unaona huyu hatikisiki. Kwa hiyo lazima tumpeleke mahakamani, akifungwa nadhani atashika adabu. Lakini kwa upande wa mteja tumeona hili ni jukumu la pande zote mbili. Mteja pia anawajibika kudai risiti, na tunasema kudai, hatusemi kuomba. Kudai kwa sababu umetoa pesa yako, unastahili kupewa risiti inayolingana na kiasi ulicholipa. Na endapo utatoka bila kuchukua risiti yako, na unaweza kukumbwa na adhabu. Adhabu ya mteja ni kati ya 30,000 hadi milioni 1.5. Sasa tunaomba sana wananchi usiingie kwenye mtego huo kwa kutodai risiti kwa kukumbwa na adhabu isiyo lazima. Lengo sio kumwadhibu mtu, lengo ni kujenga utamaduni wa kutoa risiti na kudai risiti, na hatimaye kodi sahihi iweze kukusanywa, serikali isipunjwe ili iweze kukuhudumia mwananchi. Ndio lengo kubwa.
Ni kweli. Kuanzia mashine hizi za kodi za kielektroniki zimeanzishwa, zimechangia vipi katika ongezeko la mapato katika Mamlaka ya Mapato Tanzania?
Mashine hizi zimechangia kikubwa. Moja, zimeondoa udanganyifu. Zamani tulipoanza zamani mtu alikuwa anatumia risiti ya mkono, kwa hiyo anaweza akakupa risiti, anaweza asikupe risiti, au anaweza kawa na vitabu viwili. Unaona kabisa anatoa risiti, anaweza akaamua kama kila baada ya wateja 10 natoa risiti halisi. Kwa ana kitabu halisi, ana kitabu chani. Kwa hiyo ukiona tu risiti za mkono zimetoka pale, ulikuwa unaweza ukafikiri kwa wametoa kweli, kumbe kitabu atakachoonyesha watu wa TRA ilikuwa ni hiki ambacho anatoa risiti kila baada ya wateja 10. Unaona? Risiti anatoa. Kwa hiyo ukija anakuambia mauzo yangu ni madogo tu, so unaona nimeuza bidhaa 5 tu kwa siku. Kumbe ameuza bidhaa 50 kwa siku. Unaelewa? Kwa sababu sasa kila baada ya wateja 10. Kwa hiyo ukuta kumbe akija kupiga hesabu atapiga hesabu ya hao wateja watano ambao aliwatolea risiti badala ya wateja 55. Sasa ina maana serikali ilikuwa inapunjwa mapato yake halisi.
Aha.
Sasa lakini anapopunja yeye na familia yake wananeemeka, lakini mimi na wewe tunacheleweshwa kujengewa barabara, hospitali dawa hazitokuwepo, shule watoto hawatasoma vizuri, na vitu vingine vingi tu vitachelewa. Kwa hiyo tunaumia wote. Yeye ana uwezo wa akawa na hela nyingi, akanunua gari lake kubwa, kwenye mashimo mtaani anapita tu, akiugua anaweza kwenda kutibiwa popote hata nje. Lakini sisi wote wa Tanzania tunabaki tunaumia kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Akiwa mmoja, wawili, watatu, wanne, 10, 100, tumenyima serikali kodi kiasi gani?
Aha.
Ndio kaja risiti. Wakati kwa mfumo mwingine tukaja na cash register miaka ya 2002 huko cash register. Lakini bahati mbaya cash register ilikuwa ile ambayo kama supermarket unaziona zile, ilikuwa okay, nani natoa receipt, lakini yenyewe ilikuwa haijaunganishwa na mifumo ya TRA. Kwa hiyo bado ikawa haina tofauti sana na ile receipt za mkono. Ndio tukaja na mfumo wa EFD ambao sasa umeunganishwa na TRA. Kwa hiyo ukitoa receipt moja kwa moja ulichokifanya tunakiona. Na tumeenda mbali zaidi, hivi karibuni tumeanzisha na receipt za QR code. Sisi sasa hivi kuwa na QR code kwamba hata wewe mteja unaweza ukathibitisha kwamba ukatumia simu yako katika QR code pale ukamulika unaona receipt kweli inaonyesha nimenunua nani godoro shilingi kadhaa, duka ndio hiyo, tini ya namba iko hapo. Kwa hiyo ukawa umejiridhisha mwenyewe.
Hapo hapo ningependa kufahamu mnatumia njia gani? Udanganyifu bado upo, maana mnatumia njia gani kuwabaini wale ambao ni wadanganyifu?
Udanganyifu upo. Tunatumia njia mbalimbali. Moja, tunatumia njia ya ukaguzi kwa kupita maeneo, lakini pia tunatumia njia ya kuelimisha. Kama umesikia hivi karibuni tuna kampeni ambayo tunaifanya tunaita elimu mlango kwa mlango. Tunaenda ndio wenzetu wengine wanamalizia Geita kwa mwezi huu, wako pale Geita, wengine walikuwa Njombe, wengine walikuwa Mbeya. Na mwezi huu labda kwa faida ya watazamaji, mwezi huu tutakuwa Ilala na Temeke pamoja na Kilimanjaro. Tunapofanya zoezi hili, mojawapo ni kukagua kwamba kutambua anayestahili kuwa na mashine anayo, kama anayo anaitumia sawa sawa, kama haitumii sawa sawa tatizo ni nini, lakini pia kumuongoza hilo katika njia ambayo ya kirafiki. Lakini njia nyingine pia kufanya ukaguzi wa kushtukiza, kuona wasiotoa risiti. Lakini pia tunapopata taarifa tunazifanyia kazi. Lakini vile vile Wakati mwingine tuna vituo ambavyo tumeviweka kwa wale ambao wananunua bidhaa na wanasafirisha kwenda mikoani. Kuna vituo tumeviweka maeneo mbalimbali.
Mm.
Magari yanasafirisha bidhaa kwenda mkoani, tunakagua, je, mzigo uliobeba una risiti?
Mm.
Kama risiti ipo inalingana na mzigo uliobeba au sio?
Aha.
Kwa hiyo tunatumia pia mbinu mbalimbali kukagua. Lakini pia kwa wale ambao wana mashine ya EFD, kwa sababu zimeunganishwa kwenye mfumo wetu kule, kwa tunaangalia Doris, wewe unafanya biashara, una mashine ya EFD, mbona tangu asubuhi hadi saa 10 umetoa risiti mbili tu?
Mm. Mm.
Tunalazima kuja, hebu Doris, hebu tuambie biashara imekuwa kwaje?
Mm. Mm.
Tunajiridhisha, je, inawezekana labda ulitoa risiti mbili kwa sababu ulifanya biashara ukapata labda ulikuwa umeenda hospitali ndio umefunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajiridhisha kwa njia hizo, kwa sababu tukiona kwamba utoaji wa risiti usioeleweka eleweka tunafuatilia.
Aha. Aha.
Yes.
Haya, ningependa pia kufahamu pia elimu inawafikiaje wale waliokuwa vijijini? Elimu nyingi zimekuwa zikiwapita watu waliokuwa kijijini. Elimu ya mlipa kodi inamfikiaje yule mtu aliyekuwa kijijini kabisa kule?
Elimu kwa sasa hivi tunaipeleka kila mahali na tunatumia mbinu mbalimbali kutoa elimu.
Mm.
Kama ambavyo nimetangulia kusema, nimesema tunafanya elimu mlango kwa mlango.
Kwa mlango.
Kwa mfano, timu ambayo iko Geita tunavyozungumza sasa hivi, tunaposema Geita hatumaanishi Geita mjini, tunaenda maeneo yote ya Geita, kwa maana wilaya zake, lakini vitongoji vya biashara.
Mm. Mm. Aha.
Kwa mfano, jana timu ilikuwa wilaya ya Mbogwe na Bukombe, lakini katika wilaya hizo kuna maeneo yale yenye biashara kote wanafika, vitongoji vyote, ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata elimu sahihi na pia anaweza kupata nafasi ya kutoa ya moyoni kwake.
Mm.
Lakini pia inatuwezesha kujua mazingira tofauti.
Mm.
Unajua tukae tu labda Dar es Salaam hapa au kwenye mikoa hapa tukachukulia kiujumla kwamba mambo yote yanafanana.
Mm. Mhm.
Kuna maeneo ambayo biashara ziko tofauti, kuna maeneo ambayo changamoto zinatofautiana. Kwa hiyo wanapokwenda hivi tunaweza kutambua changamoto na uhalisia wa biashara katika maeneo husika na kuweza kutatua changamoto vile vile. Lakini tunatumia njia zingine kama hivi vyombo vya habari, TV na redio.
Mm.
Sasa hivi TV zimeenea maeneo kwengi, watu wanaweza kaangalia, redio zinasikika, na pia tuna redio za mikoani za wilayani pia tunazitumia.
Mm.
Na bahati nzuri za wilayani na mikoani zinazungumzia maeneo husika, watangazaji maeneo pale pale, kwa na yenyewe watu wanazisikiliza sana, kwa na yenyewe tunafika kwa njia hiyo.
Mm. Mm.
Pia tunatumia magari ya matangazo tunapokuwa kwenye mikoa, wilaya huko, yanazunguka kutoa matangazo. Tunatumia semina kwa kuleta watu kwa pamoja, au wakati mwingine kuna wengine ambao si rahisi wakatoka kwenye biashara zao au kwenye masokoni, kwenye sehemu zile ambazo wanafanya biashara zao. Unakuta mfanya biashara yeye mwenyewe ndiye anauza duka lake, hawezi kufunga duka aje kwenye semina.
Mhm.
Tunawafuata mahali walipo, tunaweza kufanya kitu inaitwa outreach program, tunazungumza nao kwa pamoja, wakuwa wakienda biashara zao wanasikiliza. Tunaenda sehemu ambao tutakuwa na speaker pale, tunazungumza nao, tunawaelekeza, mwenye swala anaweza akauliza. Kwa hiyo tuna njia mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tupo sana, na hata nadhani waliofuatilia kabla sijaja hapa taarifa kwamba kipindi hiki kitakuwepo imesambaa sana huko mtandaoni.
Ah. Aha. Mm. Aha.
Yeah.
Mi nashukuru sana, nitumie fursa hii kushukuru sana mkurugenzi wa huduma na elimu kwa walipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Richard, kwa kujumuika nasi siku ya leo. Natumaini watazamaji wamejifunza mengi sana kutokana na ulipaji kodi. Nikushukuru, siku nyingine tukikuhitaji usisite kuungana nasi.
Asante sana, wakati wote nipo.
Mm.
Niwapongeze sana akina mama mwezi wao wa ushujaa, na hasa waliofanya biashara.
Mm. Mm-hmm. Asante. Mtazamaji, nilikuwa naye Richard Kayombo, yeye ni mkurugenzi wa elimu na huduma kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato TRA. Ulikuwa na mimi Doris Ngaya kwenye Jahara sehemu ya kwanza, lakini pia baada ya mapumziko mafupi nitarejea kwenye Jahara sehemu ya pili.